Nitoe utaratibu mfupi ambao tutakuwa nao siku leo kwa ajili ya iftari ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT. Saa 12:30 tutapata ibada ya Salatul Maghrib ambayo Waislamu wote tutanyanyuka na kwenda pale pembeni ambapo tumeandaliwa kwa ajili ya swala ya maghrib. Wale wenzetu ambao hatuko nao katika imani ya swala, basi tutasubiri hapa hapa. Tukimaliza zoezi la swala, nitawaomba wote turudi tuje kukaa katika nafasi zetu. Tukimaliza kuswali, tutarudi, kila mmoja atachukua nafasi yake. Baada ya kuchukua nafasi yake, tutatangaza utaratibu ambao upo. Na niwakumbushe tu ibada ya swala ya maghrib siku ya leo ya tarehe 19 ya mwezi wa 3 2025 itaongozwa na naibu mkurugenzi idara ya dini Sheikh Talib Ahmad. Yeye ndio atakayeongoza hiyo swala yote ya maghrib na dua na kila kitu katika swala. Alafu tukirejea tutaendelea na ratiba asilia. Watu wa itifaki tutaelekeza kina mama wapi ambapo wanaweza kwenda kupata kuchukua udhu na kadhalika. Niwakumbushe tu kwamba adhana ya salatul maghrib itaadhiniwa na naibu mkurugenzi idara ya itifaki Sheikh Mtonga. Mimi napenda kumuita mkuu wa kaya. Mkuu wa kaya ndio atakayetuadhinia na swala itaongozwa na Sheikh Talib Ahmad. Nashukuru sana kwa usikivu wenu, na zimesalia takriban dakika 5 kutoka sasa ili tuweze kuanza kujiandaa na ibada ya salatu al-maghrib. Asanteni sana. Asante waandishi wa habari, naamini kuna sehemu zenu ambazo mmetengewa zile maalum. Tunaomba mzingatie kusimama kwenye nafasi zenu ili tuweze kuwapa nafasi viongozi wetu sasa waweze kwenda kufutari. Maridhiano na Amani Tanzania. Naomba meza yote hiyo, baba yangu Comrade Abdulrahman Kinana, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Bita, meza ambayo pia inayo mratibu mkuu, meza nayo pia inayo mama yangu mke wa mwenyekiti na timu yake yote. Bi Fatma Kikidis, tafadhali naomba meza hiyo iongoze iende kwenye chakula kule.
Pale mezani hamna chai?
Haitebo ya kina mama.
Kwa nini mmekaa hapa? Wekeni pale viongozi, tafute chupa special ya pale. Umeelewa? Ngoja nichukue hii. Na vikombe vyao na kila kitu.
Afisa itifaki Kamba Makala, na kuomba sasa
Yeye ndo walete. Na mwekee Mheshimiwa Bahari kidogo. Tosha.
ukiongozana na afisa wa polisi, naombeni hiyo meza za huko sasa zianze kwenda pia.
Niombe timu ya maafisa itifaki wa Jumuiya ya Maridhiano Kamba Makala na timu yako, naomba tuanzie hapo, twende pamoja. Sawa. Niwatakie iftari iliyokuwa njema. Baada ya iftari hiyo, tutaendelea na ratiba yetu kwa ujumla.
Anasema chupa inaenda kule kwa viongozi, ile kule chupa wapelekee na hiyo ameshaanza ile pale katikati, ile pale meza ile pale katikati, wapelekee hiyo mchupa pale.
Naomba chai. Kuna uji au chai?
Kuna chai na uji, unachagua. Wewe chai hapa chai.
Niwekee uji.
Uji.
Huyo huyo mdogo mdogo unamtoa wewe. Kwa haraka hizo bwana. Hapa. Kuna nini na nini?
Tujitahidi kukaa pembeni kidogo.
Hii kwa hisani yangu tunaongeza kimoja.
Upande hapo hapo.
Ewa, hapo ndo nime.
Hapa kimoja tu. Chai je? Au huko chai? Chai hapa.
Kwanza kidogo.
Ya maziwa.
Ya rangi kama kuna hiyo.
Chai au maziwa?
Hiyo Hiyo maziwa, sababu maziwa huyu nataka uji wa nini mamangu?
Chai ya rangi.
Maziwa, naomba maziwa.
Mpatia. Utaweza kukupa ya maji?
Nitaweza mama, nitaweza. Nitaweza mama. Baraka.
Chai.
Mashallah, biaish. Mashallah. Ah, kiongozi wangu.
Niambie baba.
Ah, Baraka naye bwana.
Baraka umemuona?
Baraka naye.
Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo makuu ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani ni kuwaleta Wakristo pamoja, Waislamu pamoja, viongozi wa mila na desturi pamoja. Hilo ndilo lengo kuu la Jumuiya ya Maridhiano na Amani, na hilo ndilo ambalo mwenyekiti wetu taifa Sheikh Daktari Musa Salum na uongozi mzima wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani umeamua kuonyesha leo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Ndio maana Waislamu wako hapa, sisi Wakristo tuko hapa, viongozi wa mila wako hapa, tunakula pamoja, tunasherehekea pamoja, kuonyesha kwamba Tanzania inawezekana kuishi na amani na utulivu kama ilivyo sasa. Ndugu zangu, kwa nafasi niliyopewa, naomba nitoe neno la makaribisho kwamba karibuni wote tushiriki pamoja na mwenyekiti wetu taifa futari hii, chakula hiki cha jioni ambacho yeye baadaye atakitolea tafsiri iliyo sahihi zaidi. Asanteni sana.
Asante sana. Naomba tumuongezee makofi katibu mkuu. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako sasa naomba tupate salamu mbalimbali kutoka kwa viongozi mbalimbali, na naomba nianze na salamu za mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, baba yetu mlezi wetu, karibu kwa ajili ya salamu fupi walau kwa dakika 3. Karibu sana, dakika moja baba eh? Haya, asante. Karibu babangu, naomba tumshangilie kwa makofi tafadhali wakati anakuja. Naambia baba yeye dakika moja tu. Karibu sana.
Ndugu zangu, habari za jioni. Imekuwa ngumu eh? Asalamu alaykum. Na Bwana Yesu asifiwe. Na tumsifu Yesu Kristu. Na kumbe wote tupo. MC alikuwa anasema dakika 3 na mimi nikasema moja tu. Kubwa ni kuendelea kuwashukuru sana viongozi. Kila wenzetu walipotengeneza jambo hili, viongozi wa madhehebu ya dini mbalimbali wamekuwa wakijitokeza kuja kushiriki. Mtu anaweza akaliona kaona kama jambo dogo, sio dogo. Ni muda mfupi tunakuwa pamoja, lakini unatosha kwa malengo ambayo tunayo. Viongozi wa madhehebu ya dini mmebebeshwa wajibu wa kuhakikisha mnaendelea siku hadi siku kuhubiri jambo hili linaitwa amani. Na bahati nzuri tumeiunganisha vizuri sana na maridhiano. Hata pale mnapokwazana, jibu lake sio kupigana. Kaeni pamoja kwenye meza, zungumzeni, utaona jambo linakwisha. Kwa hiyo ni tukio la kila mwaka sasa, na tunabahatika wengine tulikuwa mwaka jana na leo tumeona na marafiki zangu wa mwaka jana bado hapa vile vile. Lakini naomba niseme kwa kweli tunawashukuru sana, lakini kipekee niendelee kuwashukuru sana viongozi wa taasisi hii, mwenyekiti wetu na timu yake.
Ile spika iliyolala pale ina sijafahamu.
Hawajatetereka kwenye jambo hili, wamesimama imara, wamesimama kidete na wanaendelea kila wanapopata nafasi wanazungumzia swala hili la amani na maridhiano. Nilikuwa naomba tuwapigie makofi sana. Lakini la mwisho ni kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ambaye ndiye ameijalia nchi hii kuwa tulivu kama ilivyo mpaka sasa. Wote ni mashahidi, tunasikiliza matokeo ya Kongo, ukigeuka kidogo yanatoka si wapi, lakini sisi Mungu ametujalia, na mimi nasema ni kwa sababu Mpo viongozi wa madhehebu ya dini, kwenye ibada zenu mnaomba sana, lakini mnaomba baadaye mnakwenda kuhubiri hata kwenye mikutano mingine ya kawaida. Ndio umuhimu wa amani na maridhiano. Asanteni sana. Mungu azidi kutubariki sote ili tuendeleze jambo hili kwa moyo mmoja, na mimi naamini tutafanikiwa. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana baba yetu Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, ambaye pia ni mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako naomba tupate salamu kutoka kwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Mimi ni baba yangu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, karibu kwa ajili ya salamu za Waislamu wa Tanzania, lakini pia salamu za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Karibu sana Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani iwe juu yenu. Kwanza nimshukuru mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Sheikh Alhadi Musa Salum pamoja na katibu na viongozi wote kwa ujumla wa jumuiya hii ya Amani na Maridhiano kwa mwaliko mzuri wa kuja kupata futari pamoja watu wa dini mbalimbali, Waislamu na Wakristo na watu kutoka katika maeneo mbalimbali ambao wamealikwa na tumefuturu pamoja. Lengo ni kutaka kutuunganisha kuwa pamoja na kuweza kujuana na kuweza kuelewa kwamba kazi yetu ni kazi gani, ni jukumu zito la ulezi wa kuitunza amani Tanzania. Lengo langu ni kutaka kuwafahamisha tu kwamba mwaka ambao unahitaji kuolewa zaidi ya amani na kutunzwa katika miaka yote, mwaka huu kiwango chake ni cha juu zaidi. Tuendeleeni kuitunza amani, tusijaribu kuachia viashiria vya aina yoyote vinavyoweza kuharibu amani katika nchi yetu. Tujaribu kueneza neno la amani na kulifundisha na kulihubiri kwa nguvu zote na kwa namna zote. Lakini pia nimefurahi leo kuona Mzee Abdulrahman Kinana yupo na nimemwona rafiki yangu Mzee Pinda, waziri mkuu mstaafu, na nimeona viongozi mbalimbali akiwemo mgeni rasmi Mheshimiwa Bashungwa, kwamba hata hao pia wameweza kuhudhuria katika iftari hii ya leo iliyoandaliwa na Jumuiya ya Amani na Maridhiano, ili kuonesha kwamba tuko pamoja, tunashirikiana na Mwenyezi Mungu juu ya hili hapana shaka anaturidhia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Mufti wa Sheikh Mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako sasa naomba tupate salamu za makamu mwenyekiti wa CCM Bara mstaafu mzee wetu Comrade Abdulrahman Kinana, naomba kwa ajili ya kutoa salamu kwa dakika 2. Karibu sana mwenyekiti mstaafu wa CCM Bara ndugu yetu Comrade Abdulrahman Kinana, naomba tuwapigie makofi kidogo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Mambo ya Ndani, kwa niaba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yangu Mufti na Shekhe Mkuu Abubakar bin Zuberi na sahibu wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu na mlezi wa jumuiya hii, kijana wangu na mwenyekiti wa jumuiya Sheikh Alhadi, Kamishna Mambo Sasa kwa niaba ya IGP, viongozi mbalimbali, katibu mkuu, viongozi mbalimbali mliohudhuria, mabibi na mabwana, hii shughuli na mgeni rasmi, na kama mgeni rasmi yupo, sote tunasubiria kusikiliza kauli ya mgeni rasmi. Kwa hiyo sisi wengine tukialikwa alikwa tunaweza kuivuruga hotuba ya mgeni rasmi, lakini na mimi nipite huko huko alikopita Mufti kwamba kwanza tunamshukuru mwenyekiti na kamati yake na Jumuiya ya Maridhiano na Amani kwa kuandaa hafla hii nzuri na muhimu inayotukutanisha Watanzania wa dini, madhehebu, itikadi, madaraja mbalimbali. Na kwa kufanya hivyo ndiko kunakozaliwa amani, kwamba sisi zote tunatumia tofauti zetu kutuunganisha, sio tofauti zetu kutufarakanisha. Tunatambua tunazo tofauti zetu za kiitikadi, za kidini, za kimadhhabu, za kijinsia, za kisiasa, lakini kwa kutambua hivyo tumekubaliana kwamba tutatumia tofauti hizi kama ni nguvu kubwa ya kuungana. Nataka nipongeze kazi kubwa inayofanywa na jumuiya hii ya maridhiano na amani. Kama wanavyosema, kama alivyozungumza Mufti, ukizungumza amani inaonekana jambo jepesi jepesi hivi, lakini kwa kweli ni jambo muhimu sana ili taifa liweze kuendelea na umoja uwepo na watu wafanye shughuli zao zikiwemo shughuli za ibada. La msingi ni kwanza amani iwepo. Na jumuiya hii ya maridhiano na amani kwa kiwango kikubwa inachangia kwa kikubwa sana kazi hii ya kudumisha na kutunza amani ya taifa letu. Walianza Dar es Salaam, sasa wako nchi nzima. Nawapongeza kwa kazi nzuri, nawatakia kila la heri. Na ni vizuri, wanasema hotuba ina sifa tatu. Sifa ya kwanza, simama uonekane, mmeshaniona. Sifa ya pili, sema kwa sauti usikike, mmeshanisikia. Sifa ya tatu, sema kwa kifupi ili usiwaudhi watu. Sasa sitaki kuendelea ile niwaudhi. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu yako sasa ili nikaribishe balozi wa Jumuiya ya Amani Tanzania ambaye pia ni balozi wa amani kwa katikati ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Taifa, Prophet Joseph Kadhi Islam Waziri. Kama tu makofi jamani, karibu sana balozi wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano, lakini pia balozi wa amani Taifa, Prophet Joseph, karibu sana.
Asalamu alaikum. Nilisema siku ile Arusha kwamba najifunza, kwa hiyo naendelea kujifunza. Unajua, ukishakubali kujenga amani lazima ukubali pia mambo ya mahusiano mazuri. Kwa hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru kwa nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Kwanza niwapongeze ndugu zetu Waislamu wote kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi jambo hili nimelipenda. Kwa mara ya pili sasa leo nashiriki. Wiki moja iliyopita nilishiriki Arusha na leo nashiriki hapa. Hiki kitu nimekipenda. Kwanza kinajenga amani, kinajenga umoja. Pengine tusingekaa tuwe pamoja namna hii. Lakini pia nimshukuru sana mwenyekiti wa JMAT Mheshimiwa Alhad kwa uongozi madhubuti kabisa. Yaani kwa kweli ni mtu mwenye fikra zilizokomaa katika jambo hili na amefaulu kabisa, maana anachukua initiative ya kumkaribisha mtu yeye mwenyewe kabisa, na hili jambo ni kubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie liendelee, nuru yake na taa yake izidi kuangaza kwenye mipaka yetu yote, amani izidi kuonekana, chombo hiki kizuri tukisapoti kila iwezekanavyo. Na binafsi nilisikia wadhifa natajwa mlezi, ghafla mlezi na kuna cheo kingine, balozi wa amani. Sasa mimi nashukuru, lakini jamani, naombeni tu niseme jambo moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa ridhaa yako, kwa sababu ndo mara ya kwanza natamkwa hivyo, naomba basi niweke kamchango kwenye mfuko wa JMAT ili hicho cheo kikae vizuri, maana sasa unajua mikono mitupu hairambwi. Kwa hiyo mimi nachangia shilingi milioni 50 kwenye mfuko wa JMAT Taifa, ili angalau kuwezesha shughuli ndogo ndogo ziweze kusogea. Ya, lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimshukuru pia Mheshimiwa Rais, kwa kweli anastahili pongezi kama mlezi mkubwa kabisa, kwamba kutuwekea sisi mazingira ya mahusiano mazuri kama viongozi wa dini. Yaani ukifaulu kuwaita viongozi wa dini pamoja, umefaulu jambo kubwa sana. Mwalimu Nyerere alisema mwaka 85 nafikiri au 86 kama nakumbuka vizuri, Arusha, alisema, alikuwa anaongea na viongozi wa dini akasema, viongozi wa dini, sisi serikali tukitaka kuzuia ghasia tunatumia nguvu, tunaweza kutumia mabomu ya machozi, tunaweza kutumia mtutu, lakini viongozi wa dini mnatumia maneno na sauti ndogo nyororo, mnasoma vitabu vya dini, watu wanabadilika, wanaacha tabia zao, hata kama walikuwa wamekasirika wanaacha hapo hapo. Kwa hiyo akasema nawapongeza. Kwa hiyo na mimi nasema kwa kweli zidumu fikra za mwenyekiti wa JMAT Tanzania. Asante sana, nawashukuru sana, shukran sana. Asante sana.
Mheshimiwa rasmi, baada ya mlezi, naomba sasa nimkaribishe ili aje kutufungulia kwa rasmi mwenyekiti wa Bodi ya Alama ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Azim Dewji. Karibu sana mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa Bodi ya Alama, tupige makofi tafadhali. Karibu sana.
Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Mimi kwa kweli sitazungumza mengi isipokuwa mawili tu. Moja kwamba nimevaa nguo nyeusi leo, ni siku ya kupigwa panga kwa Saidina Ali, na siku ya kesho kutwa ni siku ambapo alipofariki, ndio maana nimevaa nguo nyeusi leo. Kwa hiyo tunaomboleza, lakini kwa kujua umuhimu wa kamati hii na mwaliko huu, nikasema takuja ili naamini kabisa kwamba amani ni ibada vile vile. Ya pili, huwa mara nyingi huwa Waislamu wanawaalika wenzetu kwenye futari. Mwaka huu nataka nijitolee kwamba inapokuja Pasaka, basi mwenyekiti tuandalie, sisi tutagharamia ili wenzetu na sisi tujumuike nao kwenye furaha yao. Haipendezi kwamba wao peke yao wanakuja kusherehekea iftari yetu ambayo ni sehemu ya furaha, Na sisi tusiwe tusherekee furaha yao. Kwa hiyo nitashukuru kama utaweza kuandaa ili tunaweza tukakutana hapa hapa na tukasherehekea kwa pamoja. Asanteni sana.
Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, ratiba yetu ni fupi sana. Naomba sasa nialike mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na pia ni balozi wa Ulaya, Sheikh Dr. Mujahid Musa Salim Al-Naqshbandi kwa ajili ya mambo kadha wa kadha, lakini mojawapo ni kukukaribisha wewe mgeni rasmi uweze kuja kuzungumza na hadhira. Karibu sana mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tupige makofi jamani. Karibu sana mwenyekiti. Waziri wa Mambo ya Ndani wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukimwakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa mlezi wetu, baba yetu Mzee Waziri Kawaza Peter Pinda, mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, Mheshimiwa Judith Askofu mlezi wetu ambaye leo ametusurprise sana kwa muda wa 50. Hongera sana mzee, karibu sana Judith. Naomba katibu mkuu atakupatia akaunti ya jumuiya na hizo pesa zitoe huko mara moja, na hiyo kabla ya swala ya dhuhuri na sala. Nayo ni maagizo ya mwenyekiti. Mheshimiwa Comrade Ibrahim Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Afande Mwandosasa, kamishna akimwakilisha Afande IGP. Baba Askofu Israel Mwasa, katibu mkuu wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, ningependa pia nifanye utambulisho mdogo mbele yako. Tunao viongozi kadhaa. Tunaye Sheikh Nuruddin Kishki yuko hapa, ambaye ni balozi wa amani kupitia jumuiya hii ya Maridhiano na Amani Tanzania, yuko hapa, kiongozi wa taasisi ya Hikma. Lakini tunaye mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Kombe Moto Alhaji yuko hapa. Tunaye Afande Suleiman Kova, kamishna yuko hapa. Tunaye Sheikh Talib Ahmed Abdallah ambaye ni naibu mkurugenzi katika idara ya dini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tunaye mchungaji Limo katika ujumbe wa jumuiya, lakini tunaye mkurugenzi wa Jamiatul Mustafa Dr. Ali Tagawi yuko hapa. Pia tunaye balozi wetu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, tunaye hapa ambaye balozi mpya kabisa. Lakini tunaye Mheshimiwa Maanya Juma Maanya, diwani wa Mbagala Kuu. Tunaye Sheikh Bwana Musa ambaye yeye ni mjumbe wa kamati kuu katika jumuiya yetu, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri kuu wa halmashauri baraza mkuu wa Shinyanga. Tunaye Mheshimiwa Mbatia ambaye yuko hapa. Tunaye Mheshimiwa Kanda Mwalimu Afande Mwalimu yuko hapa akihakikisha usalama wetu. Tunaye Mr. Riyad Ahmed Muhammad, mkurugenzi katika idara michezo na idara ya elimu na mipango. Tunaye mzee wetu Mzee Molel, mwenyekiti wa kamati ya maadili katika jumuiya. Lakini tunaye mashekhe wetu wa wilaya Sheikh Zainab Hassan, Sheikh Zainab Kidede. Lakini tunaye pia Mr. Kingi kutoka jumuiya ya Ismailia Aga Khan yuko hapa rais. Lakini tunaye pia Pamela Sekari, mwakilishi wa Budha na kiongozi wa Budha Tanzania na Afrika. Tunaye Mr. Sabina akiwakilisha jumuiya ya Budha, jumuiya ya Bahai. Na Pia Sheikh Zailai Hassan yuko, Sheikh wa wilaya ya Temeke, lakini SD wenzetu wa Simba Simba nimeona wako hapa, lakini tunaye Dr. Ibrahim Shaddad Asayid Alhabibi yuko hapa, Ibrahim Shaddad, lakini tunaye Sheikh Afif Hussein Afif na Mr. Ahmed Uzbek wako hapa, na tunao wengi ambao siwezi kuwataja wote. Dr. Maharif nimeona hapa, Dr. Ramadhani yuko hapa, mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini Azim Dewji yuko hapa, lakini ukiangalia pale Injinia Ramadhan, Injinia Othman Mfutakamba, mkurugenzi katika idara ya mambo ya nje, jirani yako pale kushoto au Shetani nimeona, katibu mwenezi Balanga yuko pale, nimeona Sheikh Ali Ngaruko, naibu kadhi mkuu wa Tanzania yuko pale, mwenyekiti wetu wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam Mchungaji Kamata yuko pale, Sheikh Amiri Lulu nimeona yuko pale, lakini ukiangalia upande huu pia mwakilishi wa Hindu mzee wetu yuko pale, Sharifu Firdaus yuko pale, lakini katibu wa jopo la wanazuoni Tanzania Sheikh Ibrahim Ghulam yuko pale, pamoja na mwenyekiti wa baraza la wanazuoni Tanzania Sheikh Abdullah Ndauga. Lakini namuona pale Mheshimiwa Butiko ambaye ni mdau mkubwa wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Muda tu umekuwa mfupi, lakini tumependa kupata busara zake. Ustadh Chande namuona pale ambaye ni katibu katika ile idara ya viongozi wa dini, Sheikh Juma bin Siddiq, Sheikh Saif bin Siddiq na wengine wengi ambao wako hapa vijana wetu katika idara. Lakini upande wa kina mama ameniletea orodha na jina la mke wangu tu hapo Husna, ndio wengine hajaniambia, yule mama Shami pia nimeona, mama Shami Khan nimeona, wengine nikiwaletea majina basi waona Ismaili nimeona Musa, nikiniletea majina hata anti yangu kwa Shetani nimeona, tutaletea baadaye viongozi wale. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha, ningeomba tufanye tukio moja. Tuna tuzo ambazo tungeomba Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha, nikuombe uje hapa tufanye kazi moja ya kutoa tuzo za heshima, tuzo za heshima kwa viongozi mbalimbali. Kwanza kabisa tunayo tuzo ya muasisi wa jumuiya hii ambaye ni Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na Wazee Pinda. Tuna tuzo zao. Sasa Mzee Kikwete amesafiri leo, alikuwa anafanya hapa, lakini ameongea kwa leo amepata safari. Kwa hiyo tumuombe Comrade Abraham Kinana ampokelee mwenzake sahibi yake tuzo ya wazee wa Kaya. Naomba tuzo ya wazee wa Kaya ipeleke pale kwa mgeni rasmi au Mheshimiwa Kinana. Lete na ile boksi lake, lete na ile boksi lake. Mheshimiwa, hii tuzo imetoka nje ya nchi kabisa, sio ya kawaida. Kama unavyoona baada hapa imehifadhiwa humu ya Mzee Jakaya Mrisho Kikwete. Basi nahifadhiwa alafu baadaye ikapokea. Asante sana mzee, nashukuru sana. Niombe sasa mlezi wetu Mheshimiwa Kayanza Peter Pinda aje apokee tuzo. Mlezi wetu Tuzo yake ya heshima na imeandikwa Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na muasisi na mlezi wa JMAT Taifa, kwa kushauri na kujitolea kwa hali na mali kufanikisha kazi za JMAT. Asante sana. Waandishi hawaoni, mtaenda nyumbani kwa mama tu mtawapa kina mama wenzake wataona, mtafuteni matunda mtaona wenzake. Naomba pia tupate tuzo ya mlezi wa JMAT, balozi wa amani wa JMAT Tanzania, Mheshimiwa Joseph, balozi wetu, tunaomba uje upokee. Leta na lile sanduku lake. Hebu nisome ya tuzo ilivyoandikwa. Imeandikwa tuzo ya heshima ya amani kwa Nabii Mkuu Dr. Joseph, mlezi wa JMAT Taifa na balozi wa amani wa JMAT Taifa, kwa kushauri na kujitolea kwa hali na mali kufanikisha kazi za JMAT. Kwa hiyo mzee, hiyo ni tuzo yako. Kama ulivyotaka iandikwe, tumeandika vile vile. Naomba sasa tutoe tuzo kwa katibu mkuu balozi wa amani, katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, katibu mkuu wa Askofu Dr. Willibrord Lowassa. Imeandikwaje? Imeandikwa tuzo ya heshima ya amani kwa Dr. Israel Lowassa, katibu mkuu, kwa utendaji mahiri uliojaa juhudi na maarifa. Asante sana. Naomba sasa balozi wa amani wa JMAT Sheikh Hamid bin Kishki ilete tuzo yake, ilete tuzo yake. Naomba na muungano na mtoto wa Temeke. Imeandikwa Sheikh Nuruddin Kishki, tuzo ya heshima balozi wa amani wa JMAT Taifa, kwa kujitolea kwa hali na mali kufanikisha kazi za JMAT. Asante sana. Tuzo inayofuata ni ya mratibu wa JMAT na mjumbe wa kamati kuu, Balozi Fatma Fredrick Kikkides. Fatma Kikkides, balozi wa amani. Imeandikwa tuzo ya heshima ya amani kwa Fatma Fredrick Kikkides, mratibu JMAT Taifa, kwa uratibu mahiri na kujitolea kwa hali na mali. Naomba mkurugenzi wa idara ya usimamizi na michezo Mr. Riaz Muhammad Hussein Ahmed. Mr. Riaz, upokee hii imeandikwa tuzo ya heshima ya amani kwa Riaz Muhammad Hussein Ahmed kwa usimamizi mahiri na kujitolea kwa hali na mali. Ifuate tuzo ya Ayubu Sanga. Huyu ni mkurugenzi katika idara ya fedha na mipango. Tuzo ya heshima ya amani kwa Ayub Joseph Sanga, mkurugenzi mkuu JMAT, kwa uchapakazi mahiri uliojaa ubunifu na weledi. Huyu ni kijana wa Kikatoliki anasaidia sana kazi, anafanya kazi nzuri sana kwa jumuiya. Tunaomba sasa tunatoa tuzo kwa idara ya ulinzi, usalama na itifaki. Imepokelewa na naibu mkurugenzi Odile John Walidu. Hii ni idara ambayo ilipata mafunzo maalum ya ulinzi na usalama chini ya kamishna sasa pale chuo cha polisi Kimaroti. Ni vijana ambao wako makini wanapata mafunzo ya ulinzi na usalama.
Tuzo ya mwisho maalum ya Mheshimiwa nikuombe nikabidhi mimi. Hii ni tuzo ya mwenyekiti. Karibu sana. Ngoja nisome au nisome hii, nisome ili nisikie.
Tuzo ya heshima ya amani kwa Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, kwa uongozi bora uliojaa hekima na busara. Tuzo hii imetolewa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT. Makofi kwa Mheshimiwa mwenyekiti.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya tukio hilo sasa nikuombe ili uweze kuchukua nafasi hii kuzungumza na hadhira hii katika iftari ambayo imeandaliwa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Abubakar Zuberi, Shehe Mkuu na Mufti wa Tanzania, Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum, Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mhashamu Askofu Dr. Gabriel Masa, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Ali Ngeruko, Naibu Kuwazi Taifa, Mheshimiwa mzee wetu Mizengo Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa mzee wetu Abdulrahman Kinana, Makamu Mwenyekiti mstaafu wa chama chetu cha Mapinduzi, DCP Dr. Lazaro Mambosasa, mwakilishi wa IGP Camillus Wambura, Mheshimiwa Omari Kumbilamoto, Mheshimiwa Stahiki Meya, Dr. Mohamed Nikal, Mheshimiwa Balozi wa Irani hapa Tanzania. Nitambue uwepo wa mzee wetu Mheshimiwa Mzee Butiku, viongozi wenzangu kutoka serikalini mlioko hapa, Dr. Joe David, Askofu Nabii Mkuu, mlezi na balozi wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa James Mbatia, nitambue uwepo wako. Mzee Azim Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa JMAT, viongozi wetu wa dini wote mliopo, ZCO Mlilo, Comrade Ali Bananga, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa vyama vya siasa mliopo nasi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wote, wageni waalikwa, naomba nianze kwa kuungana na waliotangulia kuzungumza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, kwa kutuwezesha kuwa hapa jioni ya leo katika iftar hii ambayo imeandaliwa vizuri, tumepata chakula kitamu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa mahali hapa. Nitumie nafasi hii nikushukuru sana mwenyekiti wetu wa JMAT pamoja na viongozi wa JMAT, kwanza ni washukuru kwa ukarimu wenu wa kutuandalia hii iftar ambayo imeandaliwa kwa viwango vya hali ya juu. Chakula kilikuwa kitamu. Kwa niaba ya washiriki wote, mwenyekiti wetu wa JMAT, naomba nitumie nafasi hii kushukuru sana kwa kutualika kuwa pamoja nanyi. Lakini vile vile nitumie nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mlimwalika kuwa mgeni rasmi. Naomba nitumie nafasi hii nimshukuru kwa kuniamini na kunituma ili niweze kumwakilisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu alipenda kujumuika pamoja nasi, lakini kwa sababu ya majukumu ya kitaifa ikampendeza nitume nimwakilishe. Naomba kwanza nimshukuru yeye kwa kuniamini, lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na viongozi wa JMAT niwashukuru pia nyinyi kwa kuridhia ili mimi niwe mwakilishi wake, na nyinyi naomba niwashukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu anawatumieni salamu na ameahidi panapo majaliwa mwakani kwenye tukio kama hili atakuwa pamoja nasi inshallah. Lakini vile vile mimi ninamshukuru Mungu nimepata fursa ya kuwa mwakilishi, kwa sababu pia ni fursa kwangu mimi kujumuika pamoja nanyi. Nimeona wazee wangu wengi, viongozi mbalimbali hapa. Kwa hiyo nimepata bahati, maana kama nisingekuwa mwakilishi nisingepata fursa hii ya kuwa pamoja na nyinyi. Na nitumie fursa hii nimshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kunipa jukumu la kumsaidia kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, wizara ambayo moja ya majukumu yetu pamoja na majukumu yetu ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama, wananchi wetu pamoja na mali zao, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pia ina jukumu la kutoa huduma kwa viongozi wa dini na taasisi zetu za dini. Naomba nitumie nafasi hii nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kwangu na maelekezo yake kwamba wizara hii angependa kuona inakuwa karibu sana na viongozi wa dini na taasisi za dini. Mheshimiwa Rais na serikali anayoongoza ya awamu ya sita ni serikali ambayo inafanya kazi kwa karibu sana na viongozi wa dini na taasisi za dini, na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha wizara hii inayoiongoza inaendelea kuwapa ushirikiano wa karibu. Na mimi naomba nitumie nafasi hii kuahidi Mheshimiwa Mufti pamoja na viongozi wote mlioko hapa wa dini, maaskofu, tutaendelea kuwapa ushirikiano wa karibu sana. Wizara hii ni ya kwenu, muda wowote mtakapotuhitaji tutakuwepo tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Mheshimiwa Mwenyekiti na washiriki wote, leo pia tunaadhimisha miaka 4 toka mpendwa wetu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani. Naomba nitumie nafasi hii kumpongeza sana kwa uongozi wake mahiri. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana kwa uongozi wake na kwa namna ambavyo anaendelea kupambania nchi yetu. Nchi yetu inaendelea kuwa ya amani, nchi yetu inaendelea kuwa ya mshikamano. Na katika hili pia mwenyekiti wetu wa JMAT na viongozi, naomba tuwapongeze kwa sababu lengo la taasisi hii ni jambo hili hili ambalo Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu anaendelea kulisimamia na kuhakikisha nchi yetu inakuwa na amani, tunaendelea kushikamana kama Watanzania bila kuangalia dini zetu. Hongereni sana JMAT kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais katika jambo ambalo ndio msingi wa kila kitu. Amani ndio msingi wa kila kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu viongozi, sasa naomba baada ya utangulizi huo niseme maneno machache ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu alitamani kuyasema kama angeweza kujumuika nasi. Ndugu Mwenyekiti, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajivunia mchango mkubwa ambao Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT inautoa katika kuhakikisha kuwa tunaendelea kuwa na jamii iliyo na amani na utulivu pasipo kujali tofauti zetu za kiimani, kiitikadi na kiutamaduni. Ndugu mwenyekiti, JMAT imekuwa mstari wa mbele katika kutangaza amani, upendo, maadili na usawa miongoni mwa wananchi wa Tanzania bila kujali tofauti zao za kiimani, kisiasa au kijamii. Serikali inaunga mkono juhudi hizi na kuahidi kuendelea kutoa ushirikiano katika juhudi zenu za kujenga jumuiya yenye kuamini katika maridhiano pale ambapo kutatokea tofauti za kimtizamo au itikadi katika masuala ya kijamii. Huu ndio msingi wa falsafa ya 4R ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza kama msingi wa kujenga jamii yenye upendo, amani na mshikamano. Ndugu mwenyekiti, nchi yetu imekuwa ikitajwa kama kisiwa cha amani. Hii inatokana na misingi tuliyowekewa na Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akishirikiana na hayati Abedi Amani Karume na marais wote walioliongoza taifa letu la Tanzania. Hii ni tunu muhimu ambayo tunapaswa kuhakikisha kuwa tunailinda na kuidumisha kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Ndugu mwenyekiti, mwezi huu umekuwa ni mwezi wa baraka katika nchi yetu na dunia nzima, kwa kuwa watu wa imani mbalimbali, hasa Waislamu, ndugu zetu Waislamu na sisi Wakristo, tunashiriki ibada ya kufanya toba kwa kufunga na kujinyima kupitia mwezi wa Ramadhani kwa Waislamu na Kwaresma kwa Wakristo. Hivyo huu mwezi wa ibada, mwezi wa kujinyima na mwezi wa kujitafakari kwa ajili ya maendeleo ya kiroho na kijamii. Ndugu mwenyekiti, mwezi wa mtukufu wa Ramadhani na mfungo wa Kwaresma ni kipindi cha kipekee, kwani pamoja na kuwa ni kipindi cha kufanya toba, lakini pia ni kipindi cha kuwakumbuka wahitaji na kutoa sadaka. Kutokana na hayo, mwezi mtukufu wa Ramadhani na mfungo wa Kwaresma unasaidia kujenga jamii yenye upendo, umoja na mshikamano. Hivyo, ninaomba kutoa rai kwa waumini wa dini zote kuwa mambo mema tunayoyatenda katika kipindi hiki yaendelee kuwa sehemu ya maisha yetu hata baada ya hii kipindi cha mfungo kuisha. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa na jamii iliyo bora na kuendelea kuifanya Tanzania kuwa kisiwa cha amani. Ndugu mwenyekiti, ni muhimu kuelewa kuwa amani na mshikamano siyo tu maneno, bali ni maadili yanayotakiwa kuishi ndani ya kila mmoja wetu. Mshikamano ni nguzo muhimu ya jamii yoyote na ni muhimu kuendelea kuhimiza wananchi wa kila dini, itikadi na tamaduni kuishi kwa upendo na umoja. Kila mmoja wetu ana jukumu la kuhakikisha kuwa tunaheshimiana, tunajali na kusaidiana ili kujenga jamii yenye usawa na amani. Ndugu mwenyekiti, mwisho, ingawa si kwa umuhimu, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kukushukuru mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na viongozi wenzako wote wa JMAT kwa kuandaa na kutukaribisha katika hafla hii. Ni matarajio yangu kuwa utaratibu wa kuendesha hafla hii utakuwa endelevu katika vipindi vyote vya mfungo mtukufu wa Ramadhani na mfungo wa Kwaresma ili kuendeleza jitihada za serikali za kuimarisha umoja na mshikamano wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niungane nawe na washiriki katika kumshukuru Dr. Joe David, Askofu na Nabii Mkuu, kwa mchango wake mkubwa wa milioni 50 ambao ameutoa kwa ajili ya kuendelea kuimarisha jumuiya yetu ya JMAT. Tunakushukuru sana Askofu Nabii Mkuu. Mwenyezi Mungu akubariki. Baada ya kusema hayo, ndugu viongozi na washiriki wote, Naomba niwashukuru kwa kunisikiliza. Naomba niwatakie Ramadhani Mubarak. Naomba niwatakie Kwaresma njema. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu alaikum. Bwana.
Lakini pia JMAT Online TV, Al-Khair, Radio Sauti ya Qur'an ikiongozwa na mimi mwenyewe hapa MC, na vyombo vingine kadha wa kadha ikiwemo magazeti na Habari Leo. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimkaribishe Kamishna wa Vyama wa sasa, mdhamini wa JMAT Taifa, aje kwa ajili ya kutoa tamko la shukrani. Karibu sana mama yetu Kamishna wa Wizara wa sasa, mdhamini wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kwa ajili ya tamko la shukrani. Karibu sana.